Tuseme YouTube na nini, utapata ya kwamba watumishi wa Mungu wengi wanatabiri kuwa mwaka huu mtu asipokuwa mwenye haki atapitia hali ngumu. Bwana tusaidie. Kwa hivyo mapema tuchukue hatua ya maombi. Bwana asifiwe. Na tukichukua hatua ya maombi na tumaanishe Mungu atatusaidia kama kanisa na Mungu atatusaidia kama mtu mwenyewe binafsi. Bwana asifiwe. Kama ni mama, haijalishi ni mama umesimama katika wokovu na labda baba hajasimama, lakini tena kama ni nyinyi wote mmesimama, baba ameokoka, mama ameokoka, simama katika pengo kwa sababu ya nyumba yako, jamii yenu na taifa lote kwa ujumla, ama hata ukoo wenu. Bwana tusaidie kanisa, kwa sababu wakati Yesu alikuwa anaona kuna kitu, kuna mambo iko tayari sana na imefika, mambo yamekuwa yameiva katika moyo wake, anahisi mpaka kuna mstari unasema ya kwamba alikuwa amehuzunika na kusononeka. Ni mstari wa 37. Na akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Bwana tusaidie. Akawaambia, kaeni hapa mkeshe pamoja nami, kwa sababu alikuwa anajua ni jambo gani linaenda kutokea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Mkristo, asubuhi ya leo na kutia moyo ama na kuomba ya kwamba uwe macho. Bwana asifiwe. Kuna mambo huwa tunayaangalia na macho ama macho ya kawaida kila wakati, na labda unaweza kucharge hayo mambo kulingana na vile umeona, lakini ndani ya moyo, ndani ya ulimwengu wa kiroho unaelewa nini? Bwana tusaidie. Kwa hivyo tukiona Yesu pale mwanzo alipokuwa anakula na kunywa pamoja nao, walikuwa wanafanya mambo ya kawaida, walikuwa wanafanya vitu ambavyo viko physical, lakini ukiingia katika ulimwengu wa kiroho, Yesu ndio alikuwa anaelewa ni kitu gani kinaendelea. Bwana asifiwe. Ni jambo gani linaenda kunikuta ama linaenda kukuta dunia mzima ama linaenda kukuta hawa wanafunzi. Kwa hivyo akawaambia kaeni hapa, na akawachukua wale watatu akasonga nao, akawaambia naomba mkae mkeshe pamoja nami. Na huku ndani anasononeka, moyo wa ndani, mtu wa ndani anaugua, anasikia hapana, tusipoomba mambo hayatakuwa sawa. Bwana asifiwe. Wasipoomba labda haitawezekana yeye kujitoa. Na hata tukiteremka, akawa anasema moyo unataka, moyo uradhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana tusaidie. Kwa hivyo wewe na mimi tunamfuata Yesu, si ndio? Na kama Yesu pia alifika mahali mwili ukawa dhaifu, mwili ukawa hauna nguvu, mwili ukawa hauwezi, pia na wewe ndio huwa tunapitia kila wakati. Bwana tusaidie. Inafika mahali Januari ni wakati wa maombi, tukiambiwa tuje hizo siku zote 40, huwa mtu anaona ni kana kwamba mlima mkubwa sana umewekwa mbele yake, na inakuwa hataweza kuja ama hataweza kuomba ama atakuja kidogo sana, kwa sababu tu amuone angalau aliwahi fika kwa maombi. Bwana tusaidie. Kwa hivyo mwaka huu inabidi, ambie jirani yako, inabidi wewe na mimi kujitoa wenyewe. Jitoe bila kusurutishwa. Jiambie leo saa hizi ninatakana kuwa ninaomba. Jiambie ama jiangalie timetable yako wewe mwenyewe, na uambie Mungu nisaidie, kila siku saa fulani niko mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Angalau hata masaa 2.5 kutoa hata ile fungu la 10 ya masaa ambayo Mungu amekupa. Siku moja iko na masaa mangapi? 24. Kwa hivyo kila siku ukajitoa kwa masaa 2.5.
Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia. Bwana asifiwe. Akaomba Mungu ya kwamba nisaidie. Ndiyo ninatamani, moyo unataka, lakini mwili hautaki. Bwana tusaidie. Mawazo ya kawaida ya mwili inakuambia saa ya lunch hauna lunch. Mawazo ya kawaida ya mwili inakuambia umeamka asubuhi, leo watoto watakula nini? Mawazo ya kawaida ya mwili unasema wewe ni mfanyikazi, na ukiomba haya masaa asubuhi mpaka saa fulani utakuwa umemwaga unga. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kwa hivyo pia na Yesu, moyo ulipenda, moyo ulitaka, lakini mwili ulikuwa unagombana na yeye, mwili ulikuwa unabishana na yeye, na mwili ulikuwa hautaki kabisa. Bwana asifiwe. Ndio mahali katika Warumi inasema tusipokubali mili yetu ikakufa na matendo yake hii ya kawaida. Kuna siku Sifu alisimama hapa akauliza, nani anataka kukufa? Mnakumbuka? Watu wakaona tu kukufa hii ya kawaida. Sifu mwenyewe ako hai. Ati nani anataka kukufa? Kila mtu akaanza kukuwa na shida, akauliza ni kukufa tena leo ama nini? Bwana atusaidie. Kumbe mwili, matendo ya mwili yakifa yatakusaidia moyo kuwa na nguvu. Bwana atusaidie. Na moyo ukiwa na nguvu, ama mtu wa ndani akiwa na nguvu, na pia wewe utakuwa mjasiri wa kufanya. Bwana asifiwe. Kuna wakati unasikia hapana, enda omba, enda omba, enda omba. Mtu amewahi sikia hivyo? Huwa mtu wa ndani hataki huyu wa nje ashughulikiwe, yeye ndiye anatakikana ashughulikiwe. Kwa hivyo anakupresha kabisa, anakuambia enda omba, enda omba. Na wewe unakaa unasema nitaenda kuomba kesho. Nitaanza maombi ya siku tatu, nitaanza Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Kumbe huyu mtu wa ndani ako anasema anza saizi na uendelee. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo Yesu naye alikuwa tu na akawa anafinyiliwa. Wakati alikuwa ameita msaada kwa wale wengine, ikawa haukufanyika kwa sababu wale wenye alikuwa anataka wasimame na yeye wakawa pia nao ni dhaifu. Bwana tusaidie. Kwa hivyo kwa sawa na wakati huu tuseme, kwa mfano labda tuko na vita, si ndio? Alafu huwezi kusimama na mchungaji, huwezi kuomba na yeye, huwezi ukamshauri, huwezi kumwambia lolote, na yeye ndiye amekazana ako anaomba. Bwana tusaidie. Na wakati mwingine hautajua kama hauko ndani ya roho, si ndio? Utafikiria huyu mtu tu amenyamaza, mambo yanafanyika, sijui nini, hatuambii. Lakini ndani ya moyo labda anauliza Mungu, nifanyeje? Unajua huwezi angukia tu kitu pa na unaanza kuitatua, hautaweza. Bwana tusaidie. Lazima uende mbele za Mungu kama ni mtumishi wa Mungu, mambo ya rohoni sasa, sio ya mwilini, na uambie Mungu nifanye namna gani. Kuna mtumishi wa Mungu aliyeambiwa ati asipotengeneza mambo ya nyumba yake yeye kwisha. Aligeuka akaenda kwenye ukuta na akasema, Mungu nisamehe, nikumbuke mambo ambayo nimefanya mbele zako ni haya na yale na yale na yale, na akatubu na akaomba msamaha na Mungu akamsamehe. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema akamwongezea miaka. Kwa hivyo mtu mzuri ambaye anaelewa ni kitu gani, huwa ameenda mbele za Mungu na kuomba na kutafuta mapenzi ya Mungu. Yesu anasema ati kama ni mapenzi yake kile kikombe kimfanye nini? Kimuondokee. Lakini kama ni mapenzi ya Mungu, Mungu afanye vile yeye anavyotaka kufanya. Bwana tusaidie. Kwa hivyo huyu Mungu wa mbinguni, wakati tutajitengeneza na iwe ya kwamba mwaka huu umechukua hatua ya kwenda mbele zake kila wakati, fanya kuwa mazoea ni nzuri, lakini isikuwe hiyo ya kawaida mpaka yani ukienda mbele za Mungu hauoni kama uko mbele za Mungu. Kuna maombi ya asubuhi tumeongozwa tukaambiwa tusizoee mambo, Wakatengwa na wengine, angalau wawe karibu na Yesu. Lakini hao bado pia wakawa wamechoka na wakawa wanalala tena. Mwili, sema mwili. Mwili unatuletea shida kubwa sana, na mwili huwa unasababisha mapenzi yetu na Mungu hayafanyiki. Bwana tusaidie. Mwili huwa unasababisha wakati mwingine tunatengana na Mungu, wakati mwingine tunachoka sana, na usiku labda hata Mungu anataka kukupa ujumbe wako ama wa kanisa ama wa mtu fulani, lakini akikuja, tuliambiwa, Biblia inasema, tazama niko mlangoni nabisha. Yesu anabisha, anapata tu